Hujambo mtazamaji, karibu sana BlackMambaTV. Kwa majina naitwa Moses Murua. Leo hii tunataka kuangalia African dishes. Hapo awali tuliweza kujifundisha jinsi ya kutengeneza kuku. Leo hii tunataka tujifundishe kupika ugali. Hiyo ni chakula ambacho Mluhya anapenda ama Mwafrika anapenda chakula ambacho kinaitwa ugali. Na ugali hii inaenda kuandaliwa na mboga inaitwa omena. Karibu sana, leo tunataka tuweze kumeet mama anaitwa Rose ambaye ataanza kutufundisha leo jinsi ya kupika ugali na kupika omena. Karibu sana, tembea pamoja na sisi. Tumeingia mahali hapa na tumempata Mama Rose ambaye anaendelea na mapishi yake na ningependa kuongea pamoja na yeye.
Eh, sijambo,
Mama, ujambo? Yes, kwa majina unaitwa nani?
kwa majina naitwa Rose Muronji.
Ningependa uweze kutazama kamera kidogo uweze kuona ni nani anaongea nao.
Eh,
Aha, unaitwa Rose Muronji.
yeah.
Leo unatuandalia nini?
Leo nimeona niwaandalie ugali na omena.
Ugali na omena.
Eh, nimeanza na ugali kwanza, alafu ndio nipike omena.
Oh, sasa hii umeweka ugali. Yes. Na procedure ya kupika hii ugali ni gani? Kwanza tueleze ndiposa uanze. Naona umeweka maji inatokota.
Hii ugali lazima uweke maji ichemuke vizuri vile unaona inachemuka hivi.
Yes.
Ikishachemuka hivi, alafu unachukua unga unaweka ndani.
Yes. Yeah. Yes.
Yaani inatakana ichemuke kabisa hivi ndio sasa iive, ndio ikuwe sasa imeiva.
Yes, yes. Yeah. Huwezi ukaweka tu maji kama haijakuwa tayari.
Huwezi weka unga kama maji ichachemka hivi.
Yes.
Alafu sasa ukishaweka na unaanza kupika.
Okay.
Unapika vizuri kwa uzuri, kwa polepole, kwa utaratibu. Na hii chombo chenye napikia labda unaweza shangaa ni mbona si sufuria. Hii inaitwa karai.
Yes. Karaya.
Karai kama sasa watu kama sisi Waluhya tunapenda karai sababu hata kama hauna kuni, hii inachemka haraka na chakula inaiva haraka.
Yes. Yes. Okay. Hiyo tunashukuru sana naye. Alafu ile kijiti unazungusha naye inaitwa nini?
Hii inaitwa mwiko. Sasa hii mwiko ndio inafinya ugali vizuri, inakoroga kabisa maji na unga na inakuwa ugali sasa.
Yes. Na kwanza kabla hii maji ulipoweka ilichukua muda gani ndiposa ikachemka?
Hii maji ilichukua dakika 15.
Oh, dakika 15.
Sababu kuni nayo ni mzuri, lakini ingekuwa sufuria ingechukua hata dakika 20.
Yes. Okay.
Lakini sasa hii inachukua dakika 15, maji itakuwa imechemka.
Yes. Yeah. Mtazamaji, tunaandaa ugali. Ugali omena. So unapoangalia pale kitoweo kinatengenezwa. Siku ya leo ni siku ya kufurahia kabisa, siku ya mulo. Nataka tuweze kukula hapa ugali. Na utajuaje kwamba ugali imekuwa tayari?
Hii ugali ikishakuwa tayari nitajua tu kwa sababu ya kupika yenye napika. Isipokuwa kuna watu wengine huwa wanachukua ugali wanatupa kwa ukuta, ikikwama kwa ukuta ichaiva.
Oh, ano unatengeneza hivi alafu unarusha kwa ukuta.
Na ikikwama itakuwa ichaiva.
Ikikwama na ikianguka,
Ikianguka chini sasa hiyo iko tayari kukuliwa.
kumaanisha iko tayari kabisa. Mtazamaji, kuna test unasema kwamba kuna ukitaka kutest ya kwamba ugali imeiva, chukua hiyo ugali kidogo kwa mkono, rusha kwa ukuta. Ikikwama kule jue kwamba ugali yako haijaiva. Na ikigonga ukuta alafu ibounce irudi ianguke chini, uko sawa. Tuendelee, kitoweo leo ni ugali kwa omena. Oh, sasa hii ugali inachukua muda gani ndiposa iweze kuwa tayari ukianza kusonga?
Hii ugali ikianza kupika tena inategemea na wingi ya ugali. Sasa kama hii yangu nimepika tu kiasi, sababu niko na wageni tu wawili watatu.
Oh. Oh.
Sasa imeiva kwa dakika, nafikiri kufikia dakika 10, 12 hapo itakuwa imeiva, itakuwa iko sawa.
Oh, itakuwa iko sawa. Okay.
Na ukali inatakana ufinye kabisa vizuri. Kuna ukali ingine huwa unakula unapata kuna unga imetoka ndani mzima mzima.
Oh.
Lakini sasa hiyo inakuanga Chimbunde.
Kwa Kiluhya inaitwa nini? Oh, chimbunde.
Ehe.
Mtazamaji, chimbunde ni zile balls za unga ambazo zinapatikana ndani ya ugali hazijagongwa gongwa vizuri. So kama hazijagongwa hizo vitu ndio zinaitwa chimbunda.
Ehe. Chimbunda.
Lakini kwa ugali yetu hiyo hakuna mwenye ana.
Hakuna, hii haiwezi patikana sababu nimepika kwa uzuri, kwa utaratibu, nimeifinya kabisa.
Yes. Yes.
Alafu sasa hii sasa uwekingi moto mingi.
Yeah.
Ikishaanza kuiva unaweka moto kidogo kidogo. Na ukiweka moto mingi hii karai itaunguisha.
Yeah. Mtazamaji, ni ugali inatengenezwa hapa, na usisahau ya kwamba tunaandaa na kitoweo ambacho ni omena. Sijui omena kwa Kiswahili ni nini, ama hiyo tu ndio omena, jina ya omena kwa Kiswahili. Au haujui? Na kwa Kiluhya?
Siwezi nikajua.
Na kwa Kiluhya?
Tena tunaitanga tu omena. Sasa sijui
Kwa Kiswahili inaitwa dagaa.
dagaa.
Ugali dagaa, lakini sasa hiyo hai make sense.
Sasa ukisema dagaa,
Unajua ukitajia Mluhya ati ugali dagaa ataona ni kama ni ugali ingine tofauti. Unasema ugali wa omena.
sasa dagaa watasema ni ile ugali mbaya labda.
Yaani obusuma nenda omena.
Ehe.
Obusuma obumene yani.
Omena. Ehe.
Naambiwa kwamba ukitaka kula ugali mingi kabisa ukipata omena, ati omena iko na talent ya kutembeza ugali kabisa.
Inakula ugali mingi.
Ukiwa na omena tu kidogo, no.
Sasa sijui huwa inakusaidia kukula ama ni nini? Sababu hii omena huwa haifungi macho. Haifungi macho kabisa.
Hata ichemushe lakini bado imefungua macho.
Bado tu inakuangalia. Sasa sijui inasaidianga mtu kukula ama tunashangaanga sababu inakula ugali mingi sana.
Nakumbuka omena inatusaidia kwa miili yetu kuongeza iron. Kwa wale akina mama ambao wameweza kujifungua, tunaambia kwamba mkitaka sisi ya mama wetu hawa ama wasichana wetu ama wake wetu ambao ni Waluhya wakijifungua wanaanza kukula ugali omena.
Yes.
Yaani hiyo inawafanya wanakuwa very strong. That's why mnaonanga wamejenga miili kabisa. Siri ni omena na ugali kwa wingi.
Ni omena. Sasa mgeni wangu, hii ugali imekuwa tayari.
Yeah. Oh, sasa ugali imekuwa tayari.
Umeona vile nimeitengeneza vizuri?
Ugali iko tayari sasa ni kufanya majambos.
Nataka niitoe kwanza, niifunike kwa karai hapa.
Yes. Yes.
Alafu tena nianze kupika omena.
Yeah, so harakisha harakisha wageni njaa inawamaliza.
Nataka nitoe.
Yes.
Nikishatoa, sisi kama Waluhya, tukishatoa ugali, unatoa hivi, alafu tena unatengeneza na mwiko hivi.
Yes. Oh, unavumba.
Ehe.
Kuvumba, mtazamaji, ni kuiweka ikuwe sawa sawa.
Ikuwe sawa kwa level.
Ndiposa tukianza kuichana na vidole sasa, kazi inatembea vizuri kabisa.
Ehe. Ni sasa nikishaivumba hivi, naifunika hapo kwa karai kwanza ndio isipoe.
Yes. Oh, ndio isipoe. Hiyo ndio hotpot ya Mluhya, mtazamaji.
Ehe.
Tumeweka kwa hotpot sasa tunataka tutengeneze sasa omena.
Sasa nimechukua omena
Oh, na hiyo omena mtu anaweza kukula kama ingali mbichi kweli?
mbichi, unaweza kula.
Mtazamaji, ina taste vizuri lakini bado hatujatengeneza.
Sasa hiyo omena nishaokota. Kuna vitu vingine vichafu vinakuanga ndani kama zile nyumba za kona kona, ya nimezitoa, na vile omena vingine vinakuwa ndani vimefinyika, nimevitoa.
Hizo shells, eh? Yeah. Yes.
Sasa hii iko tayari. Na kabla sijaikaranga, sijatengeneza, huwa nachemsha kwanza.
Oh. Hauweki tu nyanya na vitunguu na kazi inaanza.
Nichemshe kidogo.
Yes.
Nikishachemsha
Yes. Mtazamaji, tunatengeneza kitoweo sasa, yani mboga.
niweke hapa kwa dakika chache.
Okay.
Ichemke kwanza kidogo. Yaani kuchemsha hivyo kuna ile uchafu mawe ilikuwa inakatalia kwa omena.
Oh. Now,
So nikichemsha hivi na kuanga mawe hiyo itarudi kwa maji.
Okay.
Nikisharudi kwa maji, sasa omena itakuwa tu safi. Nitatoa hiyo maji niweke kando, ndio tena nianze kukaranga hiyo omena.
Na hii I'm so much interested na hii nini meko. Hii meko hii inakaa classic sana. Yaani inakaa kama nini?
Kama kuka zile zinakuanga na midomo mbili na meko mbili.
Ehe. Hii meko
Inaitwa nini?
inaitwa tu meko ya wamama. Hii meko yani sasa
Oh. Naonanga kwa Wanande wanaita chepukube.
jebukube. Sasa hii yetu tunaitanga tu amaika.
Amaika. Oh.
Sasa nilitengeneza meko mitomo mbili, yani wakati ingine huwa nakuwa na wageni wengi.
Oh, sasa ingine inapika pale.
Ama saa ingine naweza toka nirudi nimechelewa na watoto wanataka wakule, labda waende wasome. So ninaweza weka hapo ugali na niweka hapo mboga. Sasa hapa ina ugali inaiva, hapa mboga inaiva.
Oh.
Dakika kidogo chakula iko tayari, watoto wanakula, wanalala.
Oh. Sasa wacha turudi kwa kitoweo. We are waiting for that and mtazamaji, don't forget to subscribe, like pale YouTube ili uendelee kuona video na filamu nyingi ambazo zinaambatana na hizi. Naona umeweza kushika nyanya pale. Yani zinaitwa supplements. Yani vitu za kufanya ladha inaongezeka kwa mboga. And they are preparing such things ndio kuweza kuongeza ladha katika mboga
Mbukula shiloto na shitunguu.
ama omena. Leta kisu na kitunguu kule. Kisu na kitunguu ikuje.
Amesikia. Sasa hiyo omena inachemka. Naona vile imechemka, inachemka.
Wacha nikalete kitunguu na
Chemka iko kwa meza tu.
mtazamaji, hii inaitwa omobano ama eshilotwa kwa Waluhya. Kisu.
Sasa hii ni vitunguu nilikuwa nishakata. Sasa kama pato omena inachemka, natengeneza nyanya.
Okay.
Hiyo omena inafaa ichemke kabisa, pofu itoke, ndio ikuwe imeiva.
Okay.
Ndio hiyo mawe mawe itoke. Sasa hii ni nyanya ninakatakata ya kuweka ndio itengeneze hiyo omena ikuwe mzuri sana. Kureka kwa nyanya tena zinyishi sana.
Na hizi nyanya mbona umeweka mingi sana? Juu unaona umeweka mingi kabisa.
Hii nyanya nimeweka mingi kwa sababu sitaki niweke maji kwa hiyo omena.
Oh.
Sasa hii nyanya tu ndio itafanya hiyo omena ikule ukali vizuri.
Oh. Yaani hiyo ni ya kuongeza ladha na tena ni kama inaongeza kitu kama soup ndani.
Kuifanya ikuwe soft soft ndio ukikula inakuwa vizuri.
Yeah, so mtazamaji, siku ya leo ni siku ya kufana sana because tunaandaa kitoweo kizuri sana. Na ni kitoweo ambacho ungekuwa mahali hapa kweli ungesikia tu ile harufu ambayo inapatikana mahali hapa. Yenyewe inakukaribisha, yaani inakuvuruta karibu na meza. So ukiwa unatamani chakula hiki, finya pale kwa subscribe. Utasikia ladha imeanza kuingia, hata utaanza kushiba mwenyewe mtazamaji. Don't forget to subscribe na comment. Kama kuna kitu unaona tumesahau kuweka pale comment, weka pale kwa comment section ili kwamba tuweze kujua ni kitu gani ambapo tungeweza kuongeza pale kwa kutengeneza omena.
Sasa hii omena imekuwa tayari.
Yes.
Nataka sasa nitoe.
Yes.
Nataka niitoe. Nikishaitoa nitoe hii maji ndani. Nikishatoa hii maji ndani, alafu sasa nirudishe tena ikauke kidogo.
Yes.
Sasa nikitoa hivi, nitakuwa natoa napakisha mchanga chini.
Yes. Oh, ile mchanga ilikuwa ndani imebaki.
Mchanga ilikuwa ndani inabaki hapo chini kwa maji.
Yes. Okay. Yes, yes.
Na ukumbuke hizi ni maji moto tu nilichemshia ndani hiyo omena.
Yaani ilikuwa inasaidia hata kuosha omena.
Kuosha.
Oh. Inaitwa omena.
Omena. Na tulisema inaitwa aje taka.
Dagaa. Lakini sisi kwa wingi tunaijua kama omena.
Sasa mi watoto ukiwaambia taka watashindwa, watatarajia mboga ingine tofauti sana.
Oh, hao wanajua tu omena.
Wanajua tu omena.
Na saa hiyo omena kwa soko inauzwa shilingi ngapi?
Sasa hiyo omena korokoro moja imeenda juu.
Yeah.
Korokoro moja ukiwa na 450 ndio unapata.
Hey. Wow, kumaanisha imepanda bei sana.
Imepanda sana.
Na hapa kwa wingi inatoka sehemu za Kisumu.
Kisumu, inatoka Kisumu kwa Wajaluo huko.
Oh, kwa Wajaluo. Yes.
Ujaluoni huko. Sasa nataka hii maji yenye imebaki ndani iishe.
Okay.
Ikishaisha hiyo ndio upishi sasa, na nimeanza kutengeneza kitoweo cha omena. Ehe, hii cha ukali. Na inafanya kila mtu atajua ya kwamba kuna ukali hapa hivi, kuna omena hapa.
Oh, yes.
Kwa sababu ukipika itanuka kila mahali.
Yes. Oh, itaanza kutoa harufu ile ya kuleta appetite.
Appetite.
Okay.
Mtu anatamani hata kama alikuwa amesahau mboga inaitwa omena, anasema ai, mpaka hata mimi naenda kununua omena nipike.
Yes.
Kwa hivyo hii ni lunch.
So itakauka kwa muda gani ama?
Hii dakika 5 tu itakuwa imekauka. Dakika 5 6 hapo itakuwa imekauka, na ninaweka mafuta ndani tena. Kaukia mafuta ndani vizuri.
Okay.
Hii nayo itachukua kwa muda kidogo, haitaenda haraka kama ugali.
Okay.
Itachukua kwa muda kidogo.
Oh, kwa hivyo mboga hiyo omena inachukua muda kidogo kushinda ugali.
Kwa hivyo mimi sasa hapa nina mafuta.
Yes.
Nina mafuta ya maji.
Oh, unatumia mafuta ya maji, liquid oil.
Liquid.
Wacha ile mafuta ya kukata na panga.
Iitwange liquid. Haitwangi liquid, inaitwanga salad.
Oh, salad.
Salad. Salad.
Oh. Ah.
Inaitwanga salad.
Yeah.
Sio ile ya kukata na panga.
Mambo ya panga tuwachane. Mambo ya panga tuwachane.
Hiyo ya panga inaletanga ugonjwa.
Oh.
Sasa hivi hii omena yangu sasa imekauka.
Yes.
Na ikikauka hivyo tunapunguza moto.
Yes.
Alafu sasa ndio nimwage ndani nini hii mafuta.
Yeah.
Nikishamwaga mafuta ndani, sasa inaanza kuiva. Inaingia ndani.
Mtazamaji, huku kwetu Luyani hatutumiangi gas cooker. We have our own gas cooker there. Unaona venye moto iko juu mpaka inabidi to reduce. Sisi ku reduce, we don't use a regulator.
Tunapunguza kidogo.
We just remove, withdraw the firewood from our burner. Then the cooking continues.
Yeah.
Yes.
So unapika hivi, unapendua, unaacha dakika moja, unapendua. Yaani ili hii omena ikiiva, kuna vile inabakingi inashika chini.
Yes.
Sasa ikishika chini hivyo, kama upendui inakuwa kali.
Okay.
Lakini sasa inatakikana uwe unapendua pendua ndio isikuwe kali.
Yes.
Tena omena huwa inataka mafuta mingi.
Oh.
Ukipika mafuta kidogo, omena haitakuwa sawa, haitakuwa tamu.
Okay. So inakosa ladha unapopika bila mafuta mengi, yani.
Itaungua na hata itakuwa na harufu, harufu mbaya.
Oh.
Kwa hivyo mimi nakausha kwanza, iive, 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 alafu ikauke.
Oh.
Ikishakauka ndio nitaweka nyanya, nitaweka kitunguu. Sasa hapa hivi tunakausha omena kwa mafuta. Yeah. Moto huwezi weka mingi sana, inakuwa tu kiasi.
Oh. Zoom in, zoom in. Sufuria. Mtazamaji aweze kuona jinsi vyakula vinaiva.
Yeah.
Hapa chini inashika. So ikianza kushika hivyo tena unapindua. Kumbuka sijaweka chumvi bado.
Oh, hujaweka chumvi?
Bado sijaweka chumvi.
Mbona hujaweka chumvi?
Siwezi weka chumvi haraka. Ukiweka chumvi mapema inakuwa kali. So unangoja iive ive kidogo, ikauke kidogo.
Oh.
Sasa saa hii imefika kiwango inaweza weka chumvi.
Oh. Oh.
Kwa hivyo chumvi yangu iko hapa. Naweka tu kidogo. Siwezi weka mingi sana.
Yeah.
Naweka kidogo. Omena ukiweka chumvi mingi inakuwa kali.
Naona inafanya tula tula, yaani inatula tula.
Sasa hivyo inakauka.
Oh.
Inamaanisha sasa imeanza kuiva, inakauka.
Okay.
Yeah. Sasa. Sasa saa hii
Fellow viewers, we are living like locals. Tunajaribu kuonyesha jinsi ya kuweza kupika ugali kwa omena. So hapo mwanzoni tuliweza kutengeneza ugali, sasa hivi tunatengeneza omena. Yes, sasa saa hii nini kinafuata?
hapa saa hii bado haijakauka vizuri.
Oh.
Bado sasa vile nimeweka chumvi hivi, sasa inakauka kauka, alafu sasa ndio niweke kitunguu ndani.
Yes. Okay.
Acha ikauke dakika kidogo, then niweke kitunguu. Yeah.
Mtazamaji, laiti ungekuwa na uwezo kusikia harufu inayotokea mahali hapa, inafanya kweli, inakuleta karibu, inaleta karibu appetite.
Yeah.
This one is bringing back ile appetite ilikuwa imepotea. Tuko tayari kuweza kumenya kitoweo.
Hata kama njaa ijaanza kuuma, ukisikia hii harufu unaanza kuuma na njaa.
Nasikia hata majirani wameanza kuuliza ni wapi inapikwa omena, ni wapi wanapika omena, yaani harufu inawaita.
Eh. Sasa unaona imekuwa sasa imewachana.
Zoom in.
Imewachana kila iko tu moja moja sasa.
Oh, so hiyo ndio ilikuwa ikue.
Sasa hivi moja moja ibaki moja moja isishikane.
Okay.
Sasa hivi sasa
Mtazamaji, tazama jinsi ilivyo sasa. Imekuwa kama kumbe kumbe.
ndio hiyo sasa. Sasa ikishakauka hivi ni vizuri sasa hivi.
Wacha tu kupika omena inaogelea kwa maji, mnakula omena iko na harufu. Sasa hapa ndio procedure ya kupika.
Sasa unaweka kitunguu, hii ni kitunguu yako.
Okay. Yes.
Unaweka. Alafu hii kitunguu pia unaiwekea, unakarangia ndani kwanza ikauke pia nayo.
Oh, ilete tena harufu ndani mzuri.
Iingiane na hiyo omena kwa madakika kama 3, 4, 5 hapo. Iive ikaukeko na hiyo omena kidogo.
Yeah.
Alafu ndio sasa utaweka nyanya.
Okay.
Nafikiri saa hii hata hiyo omena imefika kwa shule penye watoto wangu wanasoma. Wamejua tu mama yetu ndiye anapika hiyo omena.
Wanajua tu harufu ya omena ya mama yao.
Wanajua mimi nikipika omena mpaka itoe harufu vizuri kabisa.
Mtazamaji wa Ultra,
Kwa hivyo hii vitunguu imeiva. Imefika wakati ya kuweka nini? Nyanya.
sasa tunataka tuongeze nyanya.
Hii ni nyanya yangu. Nimeandaa vizuri, nimeikatakata vizuri.
Yes.
Nataka kuiweka ndani.
Okay.
Sasa ndio iivie ndani vizuri. Unaona sasa? Hii ni omena nimeweka ndani nyanya, kitunguu, mafuta na chumvi.
Yaani mate inateremka tu. Mate inateremka tu.
Sasa ukiweka hivi, hapo unaweza wekako moto ndani.
Na unafunika kidogo hizo nyanya ziive.
Oh.
Unaweka moto ndani.
Unafunika kwa muda wa dakika kama ngapi?
Dakika huwezi kaa sana sababu kuna ile yenye haichukuingi muda mrefu.
Oh. Kwa sababu nyanya haichukui muda mrefu kuiva.
Alafu kuna ile omena labda haiko karibu na nyanya, pia nayo ukiwacha sana inaweza ungua.
Okay. Oh.
Inaweza ikaungua.
Mtazamaji, tunawasha sasa moto. And we are adjusting our regulator.
Yeah.
Hapa hatutumii gas. We don't use gas cooker here. We are using firewood cooker. Yes. Hebu nionyeshe hapo. Mtazamaji, hii ndio gas cooker yetu.
Na hizo ndio hizo ziko hapo hivyo tunaweka hapo.
Hii. Yeah. Sasa mtungi ndio hiyo. Hiyo ndio gas cylinder. Our gas cylinder is there. It's almost full.
Yeah.
Yeah. Then our burner is here. Maisha mstarehe. We are living like locals.
Yeah. Kwa hivyo
That's the meaning of BlackMambaTV.
ikiiva kidogo tena unapindua ndani, unapindua, unaacha tena ziive kidogo, alafu zikishaiva utafinya finya na zinapondeka zote, inabaki omena.
Yes. Mtazamaji, hapa kama wanasemanga mvumilivu hula mbivu, na kama hauna mvumilivu unaweza ukajikuta umekula ugali yote kabla ya mboga.
Umevumilia.
That's why tumeweka ugali kwa hot pot. Yeah. Ano kurera busume shivero.
Eshibero. Kwa hivyo busuma buno vile iko hapa hivi pato inapata joto.
Oh.
Pato hii moto yenye inapika inaenda inaichoma kidogo.
Yes.
Kwa hivyo wakati itakuwa tayari hatutakuwa na wasiwasi ati ugali imepoa.
Yeah. Okay.
Kwa hivyo hiyo omena imeiva sasa. Nyanya ndio niko na finya finya ipondeke ikuwe sawa.
Kwa hivyo hapo umesema mambo ya supu hakuna.
Mambo ya supu hakuna. Nyanya yenyewe ndio imepeana supu ya omena.
Oh.
Yeah.
Lakini sisi wengine wanamwaga maji korokoro ndani ndio itoshe.
Sasa hiyo ndio omena unaweza kula na unatoka unatapika ugali yenye ulikula last year Christmas. Unatapika yote yenye ulikula last year Christmas.
Ah.
Hiyo ni mbaya kabisa.
Okay. So siri ya omena ni kukosa supu ndani, yani fry, dry.
Lakini hii unapika fry, unapika kuna ile dry sasa vile ilikuwa imekauka sijaweka nyanya na kitunguu, hivyo pia unaweza kula.
Oh. Oh.
Na ukitaka ikuweko na nini, yani ikuwe na kama supu supu kidogo, unaweka hii nyanya.
Utumie mpaka utumie nyanya.
Unaweka nyanya.
Na ni vile hatukukuwa na uwezo, tungekuwa tumeweka ndani mpaka pilipili hoho. Mtazamaji, tumeweka hapa ndani pilipili hoho, ni vile hatukuonyesha.
Yes.
Tumeweka pilipili hoho, piringanya, and all sort of supplements, yani zile vitu vidogo vidogo vitamu vitamu tumeweka hapa ndani. Omena inaonyesha kweli ni tamu sana.
Kwa hivyo mi mboga yangu imekuwa tayari.
Oh, imekuwa tayari.
Imekuwa tayari.
Sasa mtazamaji, ifuatayo ni taarifa ya habari ya kwamba watazamaji mnataka muone wachezaji kwa uwanja ya meza. Tunataka sasa kuweza kwenda kwenye meza tuwaonyeshe jinsi ya kukula ugali kwa omena.
Tena kwenye meza.
Unajua labda kuna mtazamaji hajajua wanakula aje hii, tutawaonyesha.
Kwa hivyo vile imeiva hivi, nataka niweke hapa, nipepee hapa nikipeleka kwa meza.
Okay. Hii inaitwa serving dish.
Yeah.
Yes. Hapana pepa tu sufuria unapeleka kwa meza. At least najua sisi ni watu wa nyumbani, lakini tume advance kidogo, unaweka hata kwa sahani unapeleka kwa meza.
Sufuria kwa meza. Yeah. Naweka hivi.
Alafu sisi kama tungali tunaishi na nyanya yetu, hatungewacha sufuria ikae tu hivyo mpaka uchukue ugali uoshe sufuria.
Ulambe.
Unachukua ugali unaoshea hiyo sufuria. Hatuoshi na maji.
Sasa ndio hii.
Mtazamaji, unapoona sasa hapa ni kitoweo. I hope you are viewing well, so.
Yeah.
Yeah, hii ndio kitoweo na kiko tayari. Ugali iko tayari pale pia inaletwa ili tuende mezani sasa tuonyeshe jinsi ya kukula ugali kwa omena.
Sasa ugali ndio hii.
Yes.
Napeleka kwa meza.
Nyinyi kuku mnataka nini? Mnataka kutuletea confusion nyinyi. Kuku tokeni hapa mwe.
Sasa tumefika kwa meza.
Yes.
So wacha nilete sahani za kuserve hiyo chakula.
Yes.
Tuweze kukula.
Yes, mtazamaji, sasa hapa tunataka kukula ugali kwa omena. Don't forget to subscribe, like pale YouTube, share with your friends, comment. If kuna mahali unaona kwamba tunge add kitu ingine under comment section, you can add, you can comment there and say your thoughts there. Aha.
Shangazi, usijali. Sisi tuko hapa.
We are waiting for the plates.
Na Shimuli tumemwangalia.
Waiting for the plates, then tuone mambo inakuwa namna gani. Hii ndio wakati ambapo unasikianga watu wengine wakiitwa huko nje wanajifanya ni kama wasikii. To reduce the population ama sijui what share watu wakeni. Yeah, so chakula kinaenda kuandaliwa mezani ili kwamba kiweze kutumika. Mimi pia niko mmoja wa wale wageni ambao wameandaliwa katika meza hii ili kwamba tuweze kutumia obusuma. Yaani kwa Kiluhya,
Kwa nini? Uko na binti
in Luhya language we want to do what we call okhulia obusuma nende omena. Yes.
Nakumbuka kuna siku
Acha nilete maji ya kuosha mikono kwanza.
Hili halifanyiki sasa. Ukimwozesha binti yako, angalau uende umjulie hali.
Ndio, nitamwita. Ikiwa nataka kumuuliza kitu, nitampigia tu simu nimjulie.
Okhunga omena bateshera nose ila sala la sairna.
Natumai umeelewa. Mwanangu wa kiume wote wako kazini.
I can't wait.
Nani atakayekuwa akinipeleka?
Can't wait
Mwanangu pia na mambo mengi.
To eat.
Na ujue mkaza mwanangu mdogo huwa anampenda Shimul tena sana. Yeye ndo anaweza kwenda. Na ujue ukienda basi ujue wazi ujumbe wote utaupata kutoka kwake yeye. Nazeeka saa hii, siwezi kusafiri nilivyokuwa nikisafiri zamani. Nyote mko hapa, sidhani kama nitakuwa na wasiwasi. Ni wakati wa sinodani.
Nione yule biharusi wetu amependeza. Jamani, unaonekana mrembo sana. Nimekuja kwako mara moja tu.
Sasa
Baada ya kukuona tu nikaenda nikala.
imefika wakati wa kukula hichi kitoweo.
Yes.
Sawa kabisa. Unajua kinaendelea nini hapa? Nakuuliza, unajua kinaendelea nini? Mdogo wangu Palash amekuja na marafiki zake kwenu kuhudhuria hii sherehe ya harusi. Wamekuwa wakiharibu chakula, unalijua hilo?
Mtazamaji, unapotazama jinsi ilivyo, hata kala yenyewe inaonyesha kwamba upishi ambao umekuwa mahali pale sio upishi hivi hivi, ni upishi wa maarufu sana.
Chakula cha kutosha. Wale watu kule nje wanaharibu chakula. Wanafaa kuelewa, mbona wanaharibu chakula sasa? Wanafaa kula waende zao, wasirudi kabisa. Kuna watu hawajui thamani ya
Cheti nani kuja tukaa hapa tukula ugali. Keni karibuni.
Mtu anawezaje kuharibu chakula?
Cheza
Mkae tu, tukae tu.
Yaani yuharibu chakula.
Karibu sana kwa meza, karibu mezani.
Chakula chingine kingi tena, alafu mtu mwingine akiharibu tena chakula, uone vile Mungu utakavyofanya.
Sasa tunaisha hata sisi.
Sasa ni wakati wageni wangu wanataka wakule.
Asante.
Sisi huwa tunaosha makono.
Oh.
Hatutumii ile vitu ati kisu na uma. Wanaita forks.
Lazima tunawe makono.
Makono ndio tukate ukale tukikula.
Nakula kisu.
Mtazamaji, sasa ni mahali pa kukula ugali sasa.
Ndereji loto na mama la Unaona kama mama.
Tawe, tunakula tu. Yes.
Sasa wageni karibu. Lakini sasa tusio.
Sasa amina. Mtazamaji, hatujaomba.
Acha tuombe kwanza. Papa wetu, nakushukuru kwa ajili ya chakula cha mchana nimeandaa mezani, tunataka kutumia, ukaibariki tunapotumia, tupe afya kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amina.
Amen.
Sikuwa nimemeza.
Karibu.
So mtazamaji, huku hakuna cha kukata ugali.
Nimeonyesha mboga.
Tuna ni hivi tu.
Tukule ugali mama.
Very delicious.
Yes.
Yummy.
Yeah.
Ina taste aje? Na chumvi unajua sijaonja iko ama hakuna?
Iko sawa kabisa.
Mpishi inakuanga lazima aonje.
Kwa hivyo mimi ninajua nikipika huwa sionji.
Mtazamaji, kumbe
Wacha nisaidie mgeni, mtoto wangu huyu. Mtoto huyu anaweza kusumbua. Anakusumbua ukule. Usikie vizuri, huyu ni mchukuu. Huyu ni mchukuu wangu.
Mtazamaji, kumbe siri ni omena ambayo haina supu. Wacha kwenda kumwaga maji korokoro mbili kwa omena glasi moja. Omena inaanza tu kuogelea kwa maji. Sasa ukitaka kukula unafanya hivi inaepa, unafanya unapitisha kwa supu unaepa. Sasa utamu ni kukula omena ambayo imekuwa fry.
Sikhanyala yesi itaji.
Cut.